Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena kwenye meza yetu ya habari, na habari iliyotufikia muda huu kwenye dawati letu ni kuhusiana na kilio cha Wamarekani. Kabla ya kusonga mbele mtazamaji, na kukumbusha kusubscribe chaneli hii kama ulikuwa bado hujafanya hivyo, na washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotufikia katika chaneli hii. Lakini pia tutaangazia baadhi ya maoni ya wananchi ili kujua wao wamesema nini kuhusu habari hii mbaya kwa Wamarekani. Mtazamaji na msikilizaji wa BSUN Online Media, kama ambavyo unafahamu, miongoni mwa mataifa yenye nguvu za kijeshi duniani, basi huwezi ukaacha kuyataja mataifa kama Marekani, Korea Kaskazini, Korea Kusini, Urusi, Ujerumani, Ufaransa, Irani na mataifa mengine. Moja ya silaha ambazo zinafanya mataifa haya yaogopwe na baadhi pia ya mataifa ama nchi ni uwezo wake wa kuzalisha silaha ambazo zinaweza kuangamiza taifa lingine ndani ya dakika chache na historia ikabadilika ghafla. Miongoni mwa silaha ambazo zinaogopwa zaidi ni silaha za nyuklia. Japo pia silaha hizi inasemekana kuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa tangu vita baridi ilipoanza. Tetesi za chini chini ni kwamba kuna mamia ya vichwa vya nyuklia ambavyo vinaweza pia vikarushwa kwa mataifa mengine, kati ya haya mataifa ambayo yanashindana kwa maana ya kujibizana mashambulizi, japo inaonekana kama si vinu vingi sana ambavyo mataifa haya yanavyo vya nyuklia. Na kitu cha kuogofya zaidi ni baadhi ya wataalamu ambao wamekuwa wakisema kuwa taifa lolote linalomiliki silaha za kinyuklia basi unapaswa kujua kuwa lina mpango wa kuboresha pia zana zake za kivita. Unapozungumzia zana, basi unapaswa kufahamu kuwa unazungumzia madhara mabaya zaidi ambayo yatatokea endapo taifa fulani likaamua kurusha kombora lake taifa lingine, aidha kwa maslahi binafsi ama kwa shinikizo fulani, kwa kuamua kusaidia taifa rafiki, kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia yale yaliyojiri nchini Ukraine tangu Urusi ilipoamua kufanya uvamizi wake rasmi ndani ya taifa hilo. Na kuomba uwe pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kusikia kwa undani kuhusu chanzo cha kilio cha Wamarekani. Katika taarifa hii tutakuambia pia Wamarekani wamejiandaa vipi na madhara ya kilio hicho na ni ujumbe upi Marekani inatuma kwa dunia nzima hivi sasa. Lakini pia tutasoma maoni kuhusiana na taarifa hii mbaya kwa Marekani ambayo imesababisha kilio. Korea Kusini na Marekani jana zimefanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi zikitumia ndege za kivita chapa F-35A kujibu jaribio la kombora la masafa marefu lililofyatuliwa na Korea Kaskazini mapema jana alfajiri, ambapo inasemekana lina uwezo wa kufika Marekani. Taarifa ya mazoezi hayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini saa chache baada ya Korea Kaskazini kufyatua kombora ambalo lilianguka karibu na eneo la bahari ya Japan. Maafisa mjini Tokyo wamesema kombora hilo ambalo ni sehemu ya jaribio la pili kufanywa na Korea Kaskazini ndani ya mwezi Novemba lina uwezo wa kufika Marekani. Msikilizaji wangu, jaribio hili la Korea kurusha kombora hilo la masafa marefu ni taarifa mbaya sana kwa Marekani ambayo inaweza kuibua simanzi na vilio kila kona. Vilio hivyo kwa Marekani hivi sasa ni kuwa hawajui ni lini Korea Kaskazini inaweza kuamua kurusha makombora yake mbalimbali ambayo imekuwa ikiyafanyia majaribio. Hivyo raia wa Marekani wapo pia kwenye sintofahamu, haswa wanaposikia kuwa kombora hilo linaweza kufika Marekani moja kwa moja kutokea Korea Kaskazini. Jaribio hilo limefanya Korea Kaskazini ikosolewe na mataifa mbalimbali, ambapo viongozi wa Marekani, Korea Kusini, New Zealand, Japan, Australia walifanya kikao cha dharura na kulaani kile ambacho kimetokea. Huenda vilio vya matokeo ya kombora la Korea Kaskazini litakapofika ikawa ni zaidi ya vilio vilivyotokea miaka hiyo ilipopigwa Hiroshima, Japan. Miaka zaidi ya 77 sasa imepita, lakini vilio na matokeo yake mabaya ni mpaka kesho kutwa. Shambulio la nyuklia, mtazamaji wa BSUN Online Media, ni hatari zaidi unavyoweza kufikiria, haswa nyakati ambazo mataifa haya yamekuwa yakifanya maboresho kwa usiri mkubwa. Hivyo madhara yanaweza kuwa zaidi ya mara 100 endapo bomu hilo litarushwa kwa taifa jingine. Vuta picha kukumbuka shambulio la Hiroshima, Japan mnamo Agosti 6 mwaka 1945. Je, Wamarekani wanapaswa kufanya nini nyakati hizi?
Waendelee kuonyeshana kuwa wao pia wana silaha bora na wana uwezo wa kumjibu Korea Kaskazini kama ambavyo wamefanya pamoja na Korea Kusini, ama nao waendelee kuonyeshana misuli yake kwa staili hiyo, ama wakae mezani na wamalize tofauti zao? Na je, wakiamua kukaa mezani itachukua muda gani ili wamalize sintofahamu zao? Hili pia ni swali ambalo limekuwa ni kitendawili sasa hivi kwa dunia. Kilio hichi cha Wamarekani ambacho wanaweza kukipata na kikafanya Marekani kubaki mahema endapo shambulio hilo la kombora likatumwa na likafika pasipo kizuizi, basi dunia inaweza kuja kushuhudia vitu ambavyo haikuwahi kufikiria. Vilio hivyo vitaifanya kuanza upya kujenga uchumi na hata swala la kuwa miongoni mwa nchi zenye nguvu zaidi duniani, yani super power, ikawa ni kazi ambayo itahitaji hata miaka 100 mbele ili iweze kurejelea kama ambavyo ilivyo sasa. Mwaka 2020, Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wakati huo Tijjani Muhammad Bande, yeye alisema kuwa ni dhahiri shairi kuwa hakuna mshindi katika vita vya nyuklia. Na mwaka huo alipohutubia Baraza Kuu kwa njia ya video katika tukio la kumbukizi ya siku hiyo, lazima tuahidi tena katika kuondokana na silaha za nyuklia kwa kuwa katu hakutakuwepo na uhalalisho wowote wa madhara yatokanayo na silaha za nyuklia. Lazima kila mtu ajizatiti kufanya hivyo. Akauita mkataba wa kupiga marufuku silaha za nyuklia kuwa ni mkataba wa kihistoria kwenye kuondokana na nyuklia. Rais huyo wa Baraza Kuu kwa wakati huo alitoa wito kwa nchi wanachama kutia saini na kuridhia mkataba huo. Kwa waliopoteza maisha katika shambulio la Hiroshima na Nagasaki, rais huyo alisema katika kuwakumbuka, hebu na tufanye kazi pamoja kuwa na mustakabali tuutakao, mustakabali usio na tishio la silaha za nyuklia. Katika mitandao ya kijamii kuna maoni mbalimbali kuhusu kilio ambacho Marekani huenda ikakishuhudia pindi tu ambapo Korea Kaskazini ikaamua kupeleka moto kwa Marekani. Miongoni mwa maoni hayo kuna mmoja anasema, ila Kim ana fujo sana, ikimaanisha kwamba mashambulizi ambayo amekuwa anayafanya mara kwa mara, mbali na mataifa mengine kulaani, lakini kama mtu fulani hivi ambalo ni sikio la kufa. Mwingine akasema huyu baba anajiamini sana, naye hatofautiani sana na huyu ambaye amesema Kim ana fujo sana, kwa maana kwamba haogopi taifa lingine lolote lile, anafanya kile tu ambacho yeye mwenyewe anakuwa anakihitaji. Mwingine akasema kuna kitu gani, maana kila tukiamka ni majanga tu. Huyu kama alikuwa hajielewa kile ambacho kilikuwa kimetokea, anaogopa kuona hizo taarifa jinsi ambavyo zinakuwa zinaripotiwa. Mwingine akasema Korea na Marekani vita isitokee, balaa lake litakuwa kubwa. Kwa sababu nguvu ambayo Marekani imekuwa nayo na haswa misaada ambayo imekuwa ikitoa kwa mataifa ya Afrika, endapo itatokea vita basi ujue hiyo misaada huenda ikasitishwa. So ili nguvu kubwa wawekeze huko. Ina maana mataifa yetu haya yatakuwa kwenye nyakati ngumu sana kiuchumi na miradi mbalimbali ambayo huenda walikuwa wameianzisha na fedha zilikuwa bado hazijatoka zote. Mfuatiliaji wa BSUN Online Media, tumekuletea habari hii na tumekufahamisha haswa sababu ya vilio vinavyoweza kuwapata Wamarekani na madhara ambayo yanaweza tokea baada ya Korea Kaskazini itaamua kushambulia Marekani. Pia historia mbaya kuhusu Japani ambayo imewahi kushambuliwa na kombora la nyuklia na athari ambazo zinadumu mpaka leo. Pia nimekusomea maoni kadhaa kutoka kwa Watanzania ambao wanafuatilia habari hizi, na kuomba utuandikie maoni yako ama mtazamo wako kuhusiana na habari hii chini ya video hii.